Kwanza akatupa tutawale.
Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 13 kuanzia aya 6 mpaka aya ya 9. Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu anatoa mfano kwa Wayahudi ambao zao kubwa ambalo lilikuwa likitawala ni mzabibu, ambao tini unazaa mizabibu, ambao anatoa mfano ambao katika mazingira yake, mazingira yao Wayahudi wangeelewa zaidi, akitoa mfano kwamba palikuwa na mtu mwenye shamba lake, na lile shamba akaajiri mtu aweze kulitunza lile shamba, na mule kwenye shamba akapanda miti, akapanda miche mbalimbali, mifenesi, akapanda miembe, akapanda parachichi, akapanda michungwa na kadha wa kadha. Mradi huu uliopo katika eneo letu la Maramba, lengo ni kuhakikisha katika mji wetu wa Maramba mazao na matunda yanakuwa mengi katika mji huu. Na matunda yanapokuwa mengi, maana yake hata afya za watu zinakuwa nzuri. Maana yake hata haya magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na kukosa vitamini yanaondoka. Kwa sababu gani? Matunda yanakuwa ni mengi. Lakini isitoshe, matunda haya yanapokuwa ni mengi, kwanza, faida ya kwanza, matunda haya yanakuwa ni yako. Faida ya pili, matunda haya unaweza ukauza ukapata na hela. Bwana Yesu asifiwe. Mnamuona huyu mtu mmoja anasema hii miti mengine ilikufa, lakini nitajipa nguvu zaidi. Inaweza kawa hata wewe pia ulipewa miti awamu ya kwanza ikafa, lakini usikate tamaa. Chukua miti mingine upande, maana Mungu atakujalia.
This Bible quote, and I'm sure you have something similar in the Quran as well, underscores the message that our environment, which is with its intricate ecosystem and diverse life forms, sustains every aspect of human existence.
Anasema maneno haya ya kibiblia ambayo nayo yanajaribu kuongelea mazingira, ni maneno ambayo ni muhimu na inawezekana yanapatikana pia kwenye Qur'an, na yote yanajaribu kuleta ule jinsi ya watu kuishi pamoja na kutegemeana.
And yet, it is us, we humans, who are actually destroying our environment. And the consequences of our action are felt all over the continent, in Europe, in Asia, in Latin America, and affecting vulnerable communities and future generations.
Anasema mwisho wa siku ni sisi ndio tutakao kuwa tunaharibu mazingira au tunayatengeneza mazingira, Na matokeo ya uharibifu huo hayataonekana tu Afrika, yataonekana hata nchi zingine Latin America, kutokana na uharibifu unaofanywa sehemu moja.
Sweden ni miongoni mwa nchi ambayo imekuwa ni rafiki ya Tanzania, na watu wa Sweden wamekuwa ni watu marafiki kwa watu wa Tanzania. Na kwa upendo wao huo mkubwa waliendelea kutupenda hata ulipotokea wakati mgumu sana ambapo marafiki wengine walitukimbia, lakini wa Sweden tuliendelea kubaki nao. Kama hiyo haitoshi, tumeendelea kusema uthibitisho wa haya ninayoyasema unaweza ukapatikana pia kwa yale ambayo tumeyaona kwamba nchi yetu imekuwa na mahusiano ya kisiasa na nchi ya kule na ushirikiano katika mambo mengine yote ya kiuchumi. Kwa sababu hiyo tumeendelea kuwaona wakitusapoti hata katika umoja wao, katika ushirikiano na watu wa Tanzania.
Mimi ni Esther Ngereza, niko kwenye mradi wa miti awamu ya pili. Faida za mradi zipo nyingi, baadhi yake ni kuongeza kipato katika familia zetu, kutunza mazingira na kuyafanya endelevu kwa kizazi hiki na vile vijavyo, kutuongezea maarifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na semina tunazopewa kupitia mradi huu wa 10 Trees.
IPR ni taasisi iliyoasisiwa na Baba Askofu mstaafu Askofu Stephen Munga, ambayo nikitafsiri moja kwa moja ni juhudi ya amani na upatanishi, au amani na upatanishi. Yote yanayofanywa na IPR yanalenga kwenye hilo, hata kama si rahisi kwa macho ya kawaida kuyaona moja kwa moja uhusiano wake, lakini hakuna kinachofanyika na IPR ambacho mwisho wake hakilengi amani na upatanishi, kwa sababu hata tunapootesha miti, tunapopambana na matatizo na athari za mazingira, tunachofanya ni kuboresha mazingira ya mwanadamu na kuwakutanisha, kwa mfano kuwakutanisha wafugaji na wakulima waweze kufanya kazi, kuishi pamoja kwa amani, na kwa njia hiyo tunakuwa tumezuia migogoro.
Tunaamini kabisa kwamba tutaingia Malamba hii na ninaamini kwamba hatutabagua kama kawaida tulivyokubaliana, maana nikiendelea mimi kama jirani yangu analala njaa, shibe yangu haina faida. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunagusa familia zile kwa utaratibu ambao umewekwa vizuri. Tutasogea, tutakapoona hapa tumekaa vizuri, tutakwenda Mhinduro, tutakwenda Matemboni.
Ndipo tukabuni mradi wa Tend 10 Trees. Mradi huu unawahusisha familia kupitia akina mama kupanda miti karibu na nyumba, karibu na kaya, maeneo yanazunguka nyumba, au kama watu wana bustani ziko karibu na nyumba zao, basi huko ndiko ambako wanapanda miti. Kila mwanamke anapewa miti 10, anapewa miche 10 ya miti ya matunda.
Anaipanda karibu na eneo la nyumbani kwake. Kwa sababu anapanda karibu na eneo la nyumbani kwake, itakuwa ni rahisi kwake kuitunza kwa sababu ipo karibu, anaiona. Lakini pia yale maji taka ambayo anayapata anapomaliza kudeki nyumba, ameosha vyombo, yale anaweza kuyatumia kwa ajili ya kunyweshea ile miche, na inakuja inakuwa inakuwa mpaka inakuwa miti. Tukaona kwamba hiyo ndio njia ambayo itatufanya tufanye, hata kama ni kidogo kidogo, lakini kitakuwa ni kitu ambacho kitatupeleka uelekeo sahihi kupambana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa na awamu ndogo ndogo za akina mama 30 kila awamu. Walipanda awamu ya kwanza mwezi wa 5 2022, awamu ya pili ikawa Agosti 2022, awamu ya tatu ikawa ni Februari 2023, awamu ya nne na ya tano ikawa ni Novemba 2023. Sasa hivi ni awamu ya sita na ya saba wanapanda miti. Leo hii wamechukua miche na wameweza kuipanda. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, ni kidogo kidogo, lakini fanya kidogo ambacho kinadumu. Wanapewa ile miche ni ya kwao, matunda ni ya kwao.
Na sasa hivi wengi wameitikia, hata Wakristo madhehebu mbalimbali tunao na Waislamu pia tunao. Kwa hiyo mradi huu watu wengi wamejiunga na tuko wengi sana, wameipenda huu mradi.
Kwa hiyo tunafurahi sana huu mradi kwa sababu tutakapoitunza hii miti ikikua itatupa mafanikio mazuri na kukomesha labda hali ya umaskini, kwa sababu mti mmoja unaweza kukupatia matunda ambayo yanaweza kutoa umaskini. Kwa mfano, parachichi mmoja unaweza kuzaa matunda hata 400, na kila tunda moja la parachichi linauzwa 500. Kwa maana hiyo, kama yako matunda 4,000 kwenye mti, basi kwa maana hiyo utafaidika sana, hata umaskini utakutoka katika hali hii ya mti.
Ninashangaa wanadamu wa leo, jinsi tusivyomtii Mungu. Tumesahau kwamba vitu tulivyo navyo hivyo vyote ni mali yake Mungu. Ninashangaa wanadamu wa leo, jinsi tusivyomtii Mungu. Tumesahau kwamba vitu tulivyo navyo hivyo vyote ni mali yake Mungu. Tukiyatunza mazingira nayo yatatutunza, tutaongezewa neema itokayo kwake Mungu. Tukiyatunza mazingira nayo yatatutunza,